Wao wapate nafasi. Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Mkundi. Mheshimiwa Jessica Kishoa ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nianze kwa kumshukuru Mungu, hatimaye nikushukuru wewe. Lakini kabla ya kusema jambo lolote, niongezee pale ambapo ulizungumzia kuhusu wale watoto wangu. Wale ni watoto ambao wanatoka kwenye shule ya sekondari ya Wama na Kayama iliyopo mkoa wa Pwani ndani ya wilaya ya Kibiti. Watoto hawa wamemaliza kidato cha sita hivi karibuni. Kwa hiyo wote ni watoto wa kidato cha sita. Lakini jambo jingine la pekee, hawa watoto wanatoka nchi nzima katika taifa letu la Tanzania. Ni watoto yatima na wanaotoka katika mazingira magumu. Na wapo pale kwenye shule ile wanagharamiwa na Taasisi ya Wanawake na Maendeleo kwa 100%. Nitaka niongeze hilo. Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya katika taifa letu la Tanzania. Hakuna mashaka hata kidogo, kila mbunge atakayesimama hapa hatoacha kumpongeza mama kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya. Na kazi hiyo kwenye huduma za jamii, kwenye afya, kwenye elimu, kwenye miundombinu ya barabara na kila eneo mama amefika. Na kufika si kwamba yeye afanye ziara atembelee pale kwenye aidha wilaya au kijiji. Uwepo wa miradi mikubwa ya maendeleo ni kwamba yeye ameshafika katika eneo husika. Nampongeza sana mama, Mwenyezi Mungu amjalie na ampe maisha marefu ili azidi kuwatumikia Watanzania hawa na kutatua changamoto zao zinazowakabili. Asante mama, tunakupenda. Asante mama, tunakushukuru. Asante mama, tunakutakia maisha marefu yenye heri na wewe. Baada ya pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa nianze kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Nishati January Makamba na naibu wake waziri, bila kumsahau katibu mkuu na watendaji wote wa wizara hii. Hongereni sana. Mheshimiwa January Makamba, nikupongeze sana kwa maono yako makubwa ambayo umeyaonyesha katika wizara yako. Lakini maono hayo ni yapi? Mheshimiwa, tendo la kutuwekea pale maonesho yale, yani umeonesha ubunifu mkubwa na huu wala haujawahi kutokea. Hongera sana Mheshimiwa Waziri Makamba. Hii inadhihirisha kwamba wewe ni kijana mwenye maono, unategemea kufika mbali zaidi Mwenyezi Mungu akikuwezesha, na tunaomba akuwezeshe. Umeonyesha kazi kwa vitendo na sio maneno. Hongera sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo unaifanya. Sasa nataka niende kwenye eneo la kushamirisha nishati safi ya kupikia. Kwa kweli, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri huyu ameweka historia ya aina yake. Na historia hiyo ni kwa mara ya kwanza nishati ya kupikiwa kutambuliwa. Siku zote watu hawatambui nishati hii, wakati hii nishati ni muhimu sana. Na hii nishati inatumika zaidi na wakina mama.
wa kada zote, wakina mama wenye kada ya juu, kada ya kati, lakini kule kada ya chini wale maskini wale ndio wanaotumia nishati hii kwa kiasi kikubwa. Kwa kuwatambua hawa, kwa kweli umefanya jambo moja ambalo ni kubwa na jema. Lakini kinachofurahisha zaidi, 80% ifikapo mwaka 2023 tutakuwa tumeifikia nishati hii. Lakini wapo wa nishati hii, ina maana kwamba tutafanya mazingira yetu yawe salama zaidi, watu waache kukata miti, kutumia kuni na kusababisha kutumia kwa nishati hii, na mazingira yetu yanakuwa salama zaidi. Asante sana Mheshimiwa Spika, asante sana Mheshimiwa Waziri wetu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri wa Nishati ametupa majiko 100, kila mtu amempa majiko 100. Wabunge wote sisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepewa majiko 100. Hata wewe Mheshimiwa Spika umepewa, hata Mheshimiwa Waziri Mkuu amepewa hilo jiko, Mheshimiwa Katibu wa Bunge, yani wote wamepewa ili wakayatumie. Sasa tunachokuambia Mheshimiwa Spika, sisi kama wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuko tayari kwenda kuyatangaza haya majiko majimboni kwetu ili wananchi wetu watumie nishati iliyokuwa salama. Mheshimiwa Spika, uwepo wa nishati ya uhakika ni jambo la msingi kwa maendeleo endelevu na uchumi wa taifa lolote lile hapa ulimwenguni. Mheshimiwa Spika, nishati ni kila kitu. Nishati ndiyo maendeleo. Nishati ndiyo inayoinua uchumi wa watu. Mheshimiwa Spika, nipongeze kwa nishati hii upande wa umeme. Sasa hivi umeme tunao ndani ya vijiji vyetu, umeme tunao ndani ya kata zetu, halikadhalika umeme utapelekwa ndani ya vitongoji vyetu ili ifika baada ya miaka michache ijayo, ndani ya kata kutakuwa na umeme, ndani ya vijiji kutakuwa na umeme, na ndani ya vitongoji vile vile kutakuwa na umeme. Ushauri wangu, umeme huu ambao umepelekwa kule vijijini, kwa mfano umesema vituo 66 vya afya vimepelekewa umeme nchi nzima. Ongezeni kupeleka umeme huu kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati zetu ambako kule ndio kuna watu wengi. Wakati mwingine watu wanatumia, sijui nikisema vikoroboi mtanielewa, zile taa zile ndogo ndogo, wanatumia vikoroboi kwa ajili wakati mwingine ya kufanyia hata mambo makubwa ya msingi. Pelekeni umeme huu kule vijijini na kwenye zahanati na vile vituo vya afya. Halikadhalika kwenye shule zetu, baadhi ya shule umeme hakuna. Msisahau hili, kwa sababu tunataka tuwe na elimu iliyokuwa bora. Elimu haiwezi kuwa bora kama wanafunzi hawana umeme kule mashuleni, hawatapata muda wa kujisomea. Huo ndio ushauri wangu, tupeleke umeme wa kutosha kule kwenye taasisi zetu. Mheshimiwa Spika, sasa nataka nije kwenye lile lenyewe kabisa. Jambo lenyewe kabisa ni swala la LNG. LNG inapatikana kule kwetu ndani ya mikoa ile ya kwetu, lakini hasa manispaa ya Lindi. Manispaa ya Lindi iko ndani ya mkoa wa Lindi, na huu mradi unapatikana katika manispaa, lakini jimbo la Lindi mjini. Jimbo la Lindi mjini, manispaa ile ina majimbo mawili, jimbo la Lindi mjini na jimbo la Mchinga. Sasa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kwa dhamira ya dhati ya kuleta ukombozi ndani ya mikoa yetu ya kusini, ndani ya mkoa wetu wa Lindi. Kwa nini nasema haya? Watu wa kule wanaambiwa kila siku kipato chao kidogo, maskini. Huu mradi utakuwa ndio ukombozi mkubwa kwa Wanalindi, Wanamtwara, Wanaruvuma na Tanzania kwa ujumla. Na mapato yake yatakayopatikana hapa sio yatawanufaisha Wanalindi, Wanamtwara, Wanaruvuma, yatanufaisha taifa la Tanzania, yatanufaisha na watu wengi mbalimbali katika dunia hii, kwa sababu kitakachopatikana kitauzwa nchi mbali mbali. Mheshimiwa, naona muda wangu umekaribia. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, mwisho kabisa, mambo ni mazuri, ni makubwa. Ninachoshauri, bajeti iliyopangwa ipelekwe ndiyo mafanikio ya mipango yote katika wizara hii. Asante sana Mheshimiwa Spika, na unga mkono hoja kwa 100%.
Asante sana. Mheshimiwa Joseph Mkundi atafuatiwa na Mheshimiwa